Ila nimeshtuka kukuona hapa.
E bwana, kwenye swala lolote la mtani mimi lazima niwepo. Wanasema anayecheka mara pili ndio anacheka sana. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu hii hapa ndio ile maana ya fulu mkoba. Hii hapa hii. Wameenda na fulu mkoba. Yule striker wao mimi nasemaga sio striker wa magoli, yule nilikuwa nasema ni undertaker. Wanaenda kumtambulisha mchezaji, umeme unakata. Yule nasema sio mtu wa mpira, yule ni mtu wa mieleka. Leo imezilika hapo, ameenda amecheza, lakini hakuna kitu chochote ambacho amekionyesha. Kwa hiyo sio striker, ni striker butu kweli kweli. Somo la striker linahusika na namba. Yanga wamepata wapi yule mchezaji? Mchezaji ambaye anaonyesha haja assist. Umeona Pa Umar tachi moja kafunga goli moja. Umemwona Fred Michael ameassist goli. Ndio maana ya ushambuliaji. Kwa hiyo Yanga wana ushambuliaji butu sana. Na mimi kwenye ligi kuu siwaoni. Mimi matokeo nimeyafurahia mno. Nimeyafurahia sana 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 sana. Mimi namfurahia pia Mwinziro, ameijenga Kagera Sugar, imekuwa ni timu nzuri sana sana sana. Na anaonekana anawajua Yanga, hata alivyokuwa Geita aliweza kuwazuia sana. Mimi kwa upande wangu nafurahia sana timu ambayo iko nafasi ya pili, imecheza karibia mechi leo nadhani Yanga ni mchezo wake wa 13. Iko nafasi ya pili kwenye ligi, imeenda mtu ambaye yuko chini zaidi yuko mkiani ameenda kumkandamiza Yanga kwenda kumkanda. Kwa mimi kwa upande wangu matokeo nimeyafurahia mno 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 mno. Kesho waje waone Simba. Mimi siku zote Simba naita ni dawa ya macho. Kesho waje wamuone Benchika, waje waone mpira mzuri, waje waone kila kitu ambacho kiko ndani ya Msimbazi. Kwa kesho nawaita, kesho ni zamu yetu si kutamba, lakini leo nadhani wamelowa.
Wanasema usiseme ukamara. Kwa nini unaongea sana? Ni kipi kinachokutia jeuri wakati wewe bado mechi yako kesho hatujajua matokeo yako yatakuwaje? Una uhakika gani?
E bwana, Simba ya Benchika kila siku inatuletea matumaini makubwa mno. Kila siku Simba inabadilika. Tumetoka kupoteza dhidi ya mechi ya Mlandege, amekuja Benchika amekisuka kikosi. Simba imeonekana Chamanzi juzi, timu inazuia vizuri, inasukuma zaidi mashambulizi, wakina Karabaka wanaenda wana force mipango. Unaona kabisa ni timu ambayo inatafuta kitu. Yaani unaona kabisa ni timu tumeishinda dhidi ya Tembo, japokuwa Tembo ni mpinzani mdogo zaidi. Sisi kombe hili tunalitaka mwaka huu. Pale eneo ambalo tulikuwa tunaweka kombe la NBC limeshaota vumbi. Maana kuna miaka mingi lile kombe halijanani, kabati la makombe halijapokea kombe la NBC. Kwa hiyo kwenye ngao pale tumepafuta vumbi, ngao ya jamii imeshakaa. Kwa hiyo mwaka huu kwenye NBC tunataka walau kufufua matumaini ya wengi wana Simba. Unajua ili kusudi pia uwe kocha bora, uwe ni kocha wa makombe. Kwa hiyo Benchika moja kwa moja amekuja Simba kwa sababu ya kuja kuchukua makombe. Benchika sio kocha wa mpira mzuri. Yanga wanacheza mpira mzuri, lakini anaonyesha moja kwa moja kocha wake sio kocha wa makombe. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimeyafurahia mno matokeo haya. Wao wanasema kikosi chetu kauka ni kuvae, wao kikosi chao ni cha kubadilisha badilisha. Leo wamebadilisha, tumeona matokeo. Kwa hiyo matokeo mimi nimeyafurahia sana sana sana. Kesho naenda kusogea nafasi mbili juu. Muda si mrefu kwenye mechi mbili tatu naenda kukaa kileleni.
Nini faida ya matokeo haya ya Yanga kwako wewe?
Mimi kwenda kukaa kileleni pale sehemu yenye baridi, kilele cha juu zaidi ya mlima nataka nikae. Na mwaka huu nikikaa pale naweka nanga, sishuki tena mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo faida yake ni hiyo. Mimi kwa upande wangu nimefurahia mno matokeo ya leo. Naam.
Bwana, tutakutana kesho mimi na wewe.
Shukrani.
Mzee, heshima yako.
Tashukuru. Habari za jioni kiongozi.
Salama. Hongera kwa matokeo ya mechi ya leo.
Ni kweli kabisa, ni hongera na tujipongeze kwa kutoka sare ya bila kutofungana. Performance ya timu yangu leo kiwastani tulicheza kwa staili yetu kulingana na kusimama kwa ligi. AFCON imechangia wachezaji kidogo kutokuwa na fitness vizuri. Hata ukimtazama Yao Kouassi, kuna mipira mingine hata mwalimu alikuwa anaionyesha wakati anapigiwa zile pasi anakuwa sio hajafika karibu na ile mipira inapopigwa inatoka nje bila majibu. Kwa Kagera mwalimu wa Kagera Bwana Minziro ni mwalimu wa physics. Yaani timu zote anafundisha timu yake inakuwa iko strong na kwa kukaba, na Kagera wametengeneza nafasi nyingi kuliko Yanga Afrika. Kwa mwalimu mfumo alioanza leo ilimgharimu baada ya kuumia Shua Boy. Alivyoingia Shehani kidogo, Khalid Aucho itabidi asogee juu kidogo kumwacha, ndio maana ukamuona Gift Fred alikuwa anacheza kama yeye ndio midfield namba 6. Kwa hiyo Kagera wakawa wanausambaza ule mpira. Kagera ni muumini wa kumiliki mpira, kucheza pasi fupi fupi, anafika kwenye 18 wakawa wanacheza ile mipira mirefu, ndio ukaona hata mipira mingi walikuwa wanaiwini, wawini mabeki wa Yanga na kupiga na wakapata ile goli kaambiwa na offside. Kwa mfumo wa mwalimu wale waliocheza na wachezaji wetu walistahili, tulistahili kupata sare.
Usajili mpya Joseph Guede Shekhan, unauonaje baada ya mchezo wa leo?
Sahihi. Kwa Shehani tangu ya Mapinduzi Kidogo tulikuwa tunamuona ndo anaingia anatoka. Kwa Guede siwezi kumlaumu kwa dakika alizopewa ni nyingi, siwezi kumdoubt, hajacheza vizuri au hajakosea. Kwa sababu alipata mipira mitatu, miwili alipiga header zikawa karibu na goli na nyingine ile ikaenda ikawa kona. Bado ni mapema mno, tumpe muda. Tumpe muda.
Tumpe muda. Michezo 12, alama 31. Kagera Sugar amecheza michezo 14, alama 14. Unaonaje kwenye mbio za kulisaka taji la ubingwa wa NBC Premier League kwa nafasi yako wewe kama mwananchi?
Mimi mwananchi mbio zangu ziko pale pale, siwezi kukata tamaa. Hata mtani kesho akishinda nitakuwa bado na gap ya pointi 2. Kwa sare mimi ya leo sina doubt yoyote kwa kocha ama kwa mchezaji. Kwa hiyo si tuko nafasi pale pale.
Unaambiaje benchi la ufundi la Yanga likarekebishe wapi ili mchezo unaofuata msipate matokeo haya?
Benchi la ufundi la Yanga Afrika watafanya rotation, game inakuja tarehe 5. Nafikiri tutakuwa tunacheza na kati ya Dodoma Jiji. Atakuwa atafanya rotation pale nyuma. Kwa sababu hata Gift Fred alikuwa kidogo ni anapanda mno kama midfield namba 6. Nadhani atakaporejea Bakari Baka tutacheza, natumaini mechi inayokuja tutapata ushindi bila tatizo lolote.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Nashukuru kiongozi.
Asante.
Jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.